Kwema kabisa.
Kwema, tunamshukuru Mungu.
Mambo anasemaje? Mbona kinyonge sana wakati leo mmeibuka na ushindi wa goli 2-1?
Sina unyonge, nilikutana na timu ya Masau Bwire, mtu wa kupiga makelele tu, kwa sababu yule dia yake ni mwalimu wa shule, haujui mpira. Kwa wao walikuja na manguvu, stamina, umeelewa vizuri? Nimecheza. Kilichonikosti mimi kufanya sababu ndio imenikosti mpaka leo wamepata goli moja. Lakini kikosi cha kwanza chingebaki kile kile kwa umakini wa kocha Mohamed Nadi, tayari imeenda mistake, mpira ni mistake. Imepigwa mistake kapiga nani Faisal. Imepigwa mistake kapiga beki Bakari Nondo Mwamnyeto captain. Kwa hiyo mimi nina timu bora na wachezaji bora. Sina wachezaji wa mafungu. Mchezaji mmoja kama Aziz Ki unanunua nyumba mitaa ya Jangwani.
Nani ana wachezaji wa mafungo?
Na Simba wa wachezaji wa mafungu. Wana mchezaji gani niambie wa thamani? Sababu wachezaji wa thamani katika Tanzania wanatoka Jamhuri ya Kongo na Kongo ni ligi yao kubwa. Kwa hiyo mimi sina wachezaji wa mafungu. Nikimtafuta Aziz Ki unamtafuta kwa milioni 700, mitaa ya Jangwani kule unamvua mtu nyumba. Umeelewa? Nikimtafuta Fiston Mayele ni mchezaji katika Afrika Mashariki, new brand mpya, hana mpinzani. Sasa mimi siwezi kuongea na timu ambayo ina wachezaji wa mafungu, alafu nishawapiga kwenye dabi zote. Nimewapiga Mwanza kuingia fainali FA, nimewapiga hapa Ngao ya Hisani, alafu kibaya zaidi kwa dharau kubwa nimewafanya kama mwembe wa chooni. Wamepigwa zote na Fiston Mayele, zote goli mbili. Na nyie waandishi shahidi. Kwa msinifananishe mimi Yanga brandi kupitia GSM. Kuna wachezaji wa mafungu kama wa Simba.
Kwa kiwango mlichokionyesha leo dhidi ya Ruvu Shooting na Jumamosi mnakutana na Al Hilal, mnahisi mnaweza mkatoboa ndani ya uwanja Mkapa?
Sawa, ligi ya kwetu ni ngumu, tunajuana, na mechi ya kimataifa ni ngumu, tutakuwa makini sana. Ndio maana kocha kaingiza wachezaji kwa dakika 5-10 za mwisho, kwa sababu kutetea wachezaji wale waje wacheze mechi ya Jumamosi, kwa sababu ligi yetu haina mfumo maalum, haina kusema mechi za kimataifa upewe muda hata wiki 3 kujiandaa, huku unacheza ligi baada ya siku 5 unaingia huku. Kwa hiyo ni matatizo ya shirikisho letu la soka, ratiba maalum haijui, kalenda ya FIFA hawajui. Kwa hiyo sisi tuko tayari mwaka huu kucheki kwamba tunaenda wapi kwenye mechi za kimataifa. Hatutolei karibu, iwe mvua, kwa gharama yoyote, lazima sisi tujue tunaenda wapi, lazima tuende makundi.
Kwa hiyo Jumamosi mnatarajia mnaweza mkatoka hapa katika uwanja Mkapa?
Sio kutoka, sisi ni brandi. Nasema ndugu mtangazaji, hatuna wachezaji wa mafungu. Mimi sina mchezaji wa 200,000 wa 300,000. Mimi na mchezaji wa kununua nyumba Kariakoo mitaa Jangwani. Ukicheki thamani ya Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Mukoko Tonombe, wewe mimi nina wachezaji. Kwa hiyo nakwambia hao wa Sudani hapa utaona wanalia, na mimi safari hii iwe mvua iwe jua, kupitia chapa GSM Azam TV. Umeelewa? Super nani nini Sports Pesa yenye udhamini wa bilioni 12.3 kwa miaka mitatu, mimi lazima nife na mtu. Sikubali, safari nitatokea mbali.
Kwa nani kisa nini ufe nayo huyo?
Aso nife naye kwa sababu nina pesa. Mimi nina pesa, mzee Azam TV ananipa pesa kwa mwezi, Sports Pesa, GSM kaingia mkataba wa bilioni 5 kwa miaka 5. Leo mimi nishindwe kuqualify mbele, nitakuwa mwenda wazimu.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Yanga kuelekea mechi ya Jumamosi?
Naambia mashabiki wa Yanga waje siku hiyo wavae jezi za GSM na wasirushe machupa uwanjani kwa sababu sisi tunapigwa faini. Wala wasingoe viti, wacheki timu yao kina Mayele wanafanyaje. Sina wachezaji wa mafungu. Mchezaji mmoja kama Aziz Ki unanunua nyumba mitaa ya Jangwani. Kwa wale waliochukua wachezaji wa mafungu ndio wao wanashinda kiajabu ajabu kimipango mipango. Mi brand bora na timu bora katika hii Afrika Mashariki ni Yanga na timu bora.
Ni mipango gani hiyo unaisema wewe?
Mipango ya pesa tu, kama una pesa shata mke anakukimbia nyumbani. Ni mipango ya hela, mimi nina hela. Kupitia GSM kuna bilioni 5.
Umesema kuna timu inashinda kimipango mipango, mipango gani hiyo?
Yaani mipango anakuwa hivyo hivyo kama jana wanabebwa bebwa tu. Na wale mi kwangu kama wanawake wa baa Simba, kwa sababu nishawapiga dabi zote na ngawa hisani kwa dharau kafunga Mayele yote, kuwacheki kama mwembe wa chooni wale, unaenda kukunya unachuma.
Leo kuna tukio la kwanza limefanyika dakika 10 ya
Shukrani sana.
Asante sana.
uwanjani.